Kwa jina naitwa Emmanuel Shija, ni mchezaji wa mchezo wa Muay Thai na mechi tarehe 29 ambayo itafanyika the Superdome Arena Masaki. Siku ya leo tumekuja hapa katika ofisi ya Stefano Pet Store. Hawa ndio wadhamini wangu wa kempu yangu ya mazoezi walioniwezesha katika mazoezi mwezi mmoja na siku, wamenifadhili. Na leo tutaongelea maandalizi yangu ya mchezo wangu ambao utakafanyika tarehe 29. Mimi kwa kweli nimejiandaa vizuri sana katika mchezo wangu wa tarehe 29 kwa sababu nimepata sponsor nzuri kwa kupitia Stefano Pet Store ya maandalizi, kwa maana itakuwa haina sababu yoyote, na mimi nitafanya vizuri zaidi kwa sababu unajua sisi wana mchezo mara nyingi kinachotusumbua ni sponsor ya maandalizi nje na mechi, lakini mwanzo sponsor ya maandalizi inakuwa ni shida sana, lakini niliongea na mkubwa wa hapa akaweza kunisapoti sponsor ya mazoezi. Kwa hiyo leo tunaongelea kuhusu sponsor hii ya mazoezi na maandalizi yetu yako mazuri sana kama kempu, upande wa kempu yangu naamini nitafanya vizuri sana kuliko miaka yote ninavyojiandaa. Kwanza tapigana na mpinzani Yusuf Fundi ambao tunacheza mchezo wa Muay Thai ambao ni kwa mara ya kwanza tunagombania mkanda wa WBC Muay Thai. Ndio kwa mara ya kwanza mkanda umekuja wa WBC Muay Thai katika nchi ya Tanzania. Kwa maana hii mechi ni nzuri kwa sababu Muay Thai kwa Tanzania ni sio sana, ni kwa sababu kickboxing na Muay Thai reaching ndio mabadiliko yalivyokuwa, lakini katika kickboxing elbow zinakuwa zipo na clinching na nini. Kwa maana ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza ni mchezo ambao ni mzuri kama Thailand, kwa sababu nina experience kubwa, kwa sababu nimekaa Thailand, nimekaa Spain, nimekaa Ugiriki, nchi nyingi tofauti na nimepigana. Lakini kwa nyumbani ndio maana tuliamua tulete na sisi tucheze mchezo wa Muay Thai na tukaleta beti ya WBC Muay Thai, ndio kwa mara kwanza imeingia Tanzania, na ambapo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu itakuwa ni mchezo ndio kwa mara kwanza katika mchezo katika ardhi ya Tanzania tunacheza WBC Muay Thai ya Tanzania Muay Thai. Kuna mchezo wenyewe Muay Thai, tutatumia sheria za Muay Thai. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, kwa maana nampa mpinzani wangu Yusufu Fundi, kwa maana hiyo yeye ataona kitachotokea siku ya mechi. Sisi hatusemi sana, lakini naamini hawezi kumaliza round ya elbow itamhusu sana vizuri ya.
Kutakuwa na bouts ngapi? Maana mechi inakaa kama ni ya kwako tu peke yako kama
Hapana, kutakuwa na buti nyingi, lakini mimi ndo ni main card. Kutakuwa na boxing, kutakuwa na Muay Thai, lakini sana kama mimi ni main, kutakuwa na buti kama za Muay Thai ziko tano. Kuna Wazanzibar wawili nao watakuja kupigana na hapa hapa na mtu kutoka nje mmoja, mtu wa kutoka Kenya atakupigana na Mtanzania upande wa Muay Thai, lakini sisi wa Tanzania kwa Tanzania, kwa sababu ni mkanda wa WBC National Championship, lazima tupiganie wa Tanzania kwanza, ndio baadaye inakuja WBC African title. Yeah.
sawa.
Mwelezee kidogo mpinzani wako, unamfahamu ama itakuwa mpya pia kukutana naye ama ushakutana hata kwenye mazoezi?
Ya, namfahamu. Mechi hata niliyocheza mimi ya mwanzo nikashinda, pale nicheza na Mganda, naye alicheza akashinda. Kwa maana hiyo ni mchezaji mzuri, mechi itakuwa nzuri na mimi itakuwa nzuri sana, lakini mimi nimejiandaa vizuri kuliko yeye. Ya, ni mpinzani mzuri, kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, mechi itakuwa nzuri sana, lakini mimi naahidi sidhani kama atamaliza round. Yeah.